Tuna kila sababu ya kujivuna kuwa utulivu wetu, umakini wetu umetufikisha pale tunapotaka kufika. Hili ndio jambo zuri ambalo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika pale ambapo nilikuwa naamini nitafika. Nukta nyingine ya mwisho ambayo ningependa kuisema katika dakika chache hizi ambazo nazungumza maneno haya ni moja tu. Watu wananiambia T.R.Msigwa unazungumza sana ukimwi kuliko vitu vingine. Ni kweli 90% nazungumzia sana HIV kwa sababu ndio kazi kubwa niliyokuwa nafanya katika tafiti hiyo. Lakini watu wengi wanaonitafuta kila kukicha, nikiamka asubuhi nikuta simu, hata sasa hivi nafungua message baada ya Mungu kunizindua, nakuta message mtu ananiambia nimeona mimi nina tatizo la HIV, nimekwenda kwenye mtandao, kwenye Google, wameniletea wewe na kuona na nimevutiwa na mazungumzo yako na ushahidi uliotupandishia, naomba msaada wako. Kwa asilimia kubwa watu wanaonitafuta ni watu wanaoishi na maambukizi na virusi vinavyoleta ukimwi. Hiyo kitu ya kwanza. Lakini kitu cha pili, watu wanaofuata kwa kunitafuta ni watu wa sukari. Watu wanaofuata kunitafuta ni watu wa kansa. Watu wa kansa, na kansa hasa ni Wachaga huku Moshi. Moshi watu wengi sana wananitafuta kwa sababu ya tatizo la kansa. Ndio watu wengi wananitafuta. Kwa hiyo magonjwa yanafuata haya mengine, na ukiangalia YouTube, kwenye YouTube watu wenye maradhi mengi tofauti tofauti wamenitafuta sana sana, na wamepata ufumbuzi mkubwa sana. Kwa sababu wakati sisi tunachukua maoni tuliuliza watu wa madonda, vidonda tumbo, uvimbe, saratani, miguu kuwaka moto. Tulikusanya ushahidi wa kutosha, lakini kilio kubwa watu wanasema bwana, ukitaka ufanikiwe kwa Msigwa, kama una tatizo la HIV nenda kamuone Msigwa. Hili ndio jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakinitafuta. Kwa hiyo nitaendelea kuzungumzia mambo mengine, lakini kwanza tunashusha ile pressure. Tulikuwa na pressure kubwa ya watu kutopona, vipimo. Sasa hivi ndo tunarudi normal sasa kwa kumshukuru Mungu na hali yetu kuwa nzuri. Kwa hiyo ndio maana nimeona niyaseme hayo machache kwa faida ya wale watu ambao wananiuliza. Niwashukuruni sana kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu awabariki na tuendelee kupambana na maradhi. Hatimaye tutayashinda maradhi na tutakuwa salama kwa niaba ya familia zetu, kwa niaba ya taifa letu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.